Na serikali kupitia mratibu wa eneo la bonde la ufa George Natembeya imeonya vikali wanasiasa wanaopanga kuwanunulia mashamba watu waliofurushwa kutoka msitu wa Mau karibu na ua wa msitu huo.
Kulingana na Natembeya, madhumuni ya kuhifadhi msitu hayataki kufikiwa, kwani huenda familia hizo zikarejea huko.
Kila saa serikali na wanasiasa tunafurutana. Hapana, hao ndio wameweka hii policy ya kulinda misitu. They set the policy and they vote money kwa serikali, kwa executive kwamba hii pesa inalinda misitu. When they do that, wanafikiri pesa inaenda kufanya kazi gani? Si ni kulinda misitu. So tunataka watu ambao wametoka ndani ya msitu wa Maasai Mau, kama ni kuwa settle, wa settle at least 10 kilometers away from the cut line. Niko na hakika kuna mashamba mengi sana hapa Narok, kuna mashamba mengi. Other parts of the country mashamba iko ambayo iko arable, they can go and buy land from that place. Maana ukiweka watu, unarundika watu katika mpaka ya msitu kwa shamba ya 50 by 100, umeweka shamba ambayo hata nyumba haitoshei. Yeah, na watu ambao walikuwa kwa msitu ni wakulima, akili yao yote atakuwa kila saa ni kusukumana na maofisa wa usalama kule kwa msitu kwamba wamekuja kulima, wamekuja kuharibu. And on this one we're not going back.